Iingie katika kumbukumbu za taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 136(15 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma PIC kuhusu shughuli za kamati kwa kipindi cha Februari 24 hadi Januari 25. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma imetekeleza majukumu yake ya kufuatilia uwekezaji katika mashirika na taasisi za umma na makampuni ambayo serikali ina hisa chache. Hivyo mjadala wa Bunge kwa mambo yanayobainishwa katika taarifa hii una umuhimu mkubwa katika kusimamia na kushauri serikali kwa lengo la kuongeza ufanisi katika kusimamia matumizi ya mitaji ya umma ili tija ya uwekezaji iliyokusudiwa iweze kupatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii inakusudia kueleza itokanayo na shughuli za kamati kuhusu uwekezaji wa mitaji ya umma na kuliwezesha Bunge kujadili hali na kufikia uamuzi kwa mfumo wa hoja bungeni. Ili kufanikisha azima hiyo, taarifa hii inaelezea kwa undani shughuli mbalimbali zilizotekelezwa na kamati kuanzia mwezi Februari 2024 hadi mwezi Januari 2025 kama inavyoelekezwa na kanuni za kudumu za Bunge. Aidha, shughuli zinazotolewa taarifa ni zile ambazo hazikuwepo kwenye taarifa ya kamati iliyowasilishwa bungeni tarehe 29 Oktoba 2023 wakati wa mkutano wa 17 wa Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikumbuke kwamba kamati ilitoa taarifa tarehe 29 Oktoba ya hali ya uwekezaji nchini kwa yale ambayo tuliyazungumza wakati ule hapa kwenye taarifa hii hayamo. Msingi wa shughuli za kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, msingi wa shughuli zote za kamati hii ni utekelezaji wa madaraka ya Bunge yaliyofafanuliwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Aidha, ibara ya 63(2) ya katiba imelipa Bunge jukumu la kusimamia na kuishauri serikali kwa niaba ya wananchi. Vile vile kamati imezingatia kanuni za kudumu za Bunge kifungu cha namba 11(1) na 2 cha nyongeza ya kanuni za Bunge na sheria ya msajili ya hazina kwenye kipengele cha mamlaka na majukumu sura namba 370. Njia zilizotumika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 142 ya kanuni za Bunge, naomba kubainisha njia na mbinu zilizotumika kufanikisha majukumu ya kamati kama inavyoelekeza. Katika kutekeleza majukumu yake, kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma ilitumia njia mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, kupokea, kuchambua na kujadili taarifa ya utendaji ya taasisi na mashirika ya umma ya msajili wa hazina kuhusu ufanisi wa uwekezaji wa umma kwa lengo la kutathmini hali ya uwekezaji, mgawanyo wa uwekezaji na marejesho ya uwekezaji. Uchambuzi wa taarifa hii uliwasilishwa kwenye taarifa ya kamati iliyowasilishwa bungeni tarehe 29 Oktoba 2024 wakati wa mkutano wa 17 wa Bunge. Namba mbili, kupokea na kuchambua taarifa ya utendaji wa taasisi na mashirika ya umma ya msajili wa hazina kuhusu uwekezaji katika taasisi na mashirika ya umma. Lakini maki hapa tulikutana na taasisi mbalimbali tukapokea taarifa za utendaji wa taasisi hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, namba tatu ni kufanya ziara za ukaguzi wa miradi ya uwekezaji iliyotekelezwa na taasisi na mashirika ya umma katika kipindi cha mwezi Machi 2024. Kamati ilifanya ziara katika taasisi na mashirika ya umma katika mikoa ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Dar es Salaam, Mtwara na Morogoro. Miradi iliyotembelewa inaonekana kwenye kiambatanisho namba 2 cha taarifa hii. Namba 4, kushiriki mafunzo na semina na warsha mbalimbali kwa lengo la kujifunza na kubadilishana uzoefu na taasisi na mashirika ya umma na wadau mbalimbali. Kamati, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilipata nafasi ya kushiriki mafunzo na semina hapa Dodoma na nje ya Dodoma. Matokeo ya uchambuzi wa utendaji wa mashirika na taasisi za umma zinazotumia mitaji ya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Februari 2024 hadi Januari 2025, kamati ilifanya uchambuzi wa kina wa taarifa za utendaji wa taasisi na mashirika ya umma 56 kuhusu hali ya uwekezaji wa mitaji ya umma kwa taasisi hizo. Uchambuzi huu Ulilenga kujiridhisha iwapo uwekezaji unaofanyika katika mashirika na taasisi hizo ni wenye ufanisi na iwapo tija ya uwekezaji inapatikana. Matokeo ya uchambuzi huo umefafanuliwa katika taarifa hii. Aidha, baadhi ya hoja zilizochambuliwa na kamati zimekwisha ripotiwa kwenye taarifa ya kamati iliyowasilishwa bungeni mwezi Oktoba 2024 iliyokuwa na jumla ya maazimio 10. Utekelezaji wa jukumu la usimamizi wa mali za serikali zilizorithiwa na msajili wa hazina kutoka shirika hodhi la mashirika ya umma CHC. Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi ya msajili wa hazina imerithi majukumu yaliyokuwa yakitekelezwa na shirika hodhi la mashirika ya umma CHC kama ilivyoelekezwa kupitia tangazo la serikali namba 203 iliyochapishwa tarehe 27 Juni 2014. Kwa muktadha huu, ofisi ya msajili wa hazina inatekeleza jukumu la urekebishaji na ubinafsishaji wa mashirika ya umma, ufuatiliaji na tathmini ya mashirika yaliyobinafsishwa, ukamilishaji na ufilisi wa mashirika ya umma, ukusanyaji wa madeni yatokanayo na ubinafsishaji pamoja na ya iliyokuwa Benki ya Taifa ya Biashara na malipo ya madai mbalimbali kwa maana ya pensheni na stahiki ya waliokuwa wafanyakazi wa mashirika yaliyopitia urekebishaji au ubinafsishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilifahamishwa hatua mbalimbali zilizofikiwa katika utekelezaji wa jukumu hili waliolirithi ikiwemo mashirika manne yaliyokuwa chini ya usimamizi, yani TPC, MSSL, HCL na NIC kuweza kuvuka hatua na sasa yanaweza kujiendesha. Kurejesha viwanda 20 kutoka kwa wawekezaji waliokiuka baadhi ya vipengele vya mikataba ya mauzo. Kati ya viwanda 20, viwanda 9 vimekabidhiwa kwa taasisi za serikali kwa ajili ya kuviendeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na jitihada mbalimbali zilizofanywa na msajili wa hazina katika kutekeleza jukumu hili, kamati imebaini kuwa ofisi bado haijakamilisha zoezi la kutathmini na kubaini mali zote zilizorithiwa. Aidha, kamati imebaini kuwa kuna mali ambazo tayari zimeshatambuliwa ila hazijawekewa utaratibu wa kuziendeleza, jambo ambalo zimebaki kama mzigo kutokana na kuendelea kuharibika, yani depreciation, na kuiongezea ofisi gharama za ulinzi, ambapo kwa miaka mitatu mfululizo iliyochambuliwa na kamati, ofisi ya msajili wa hazina imelipa kiasi cha takribani bilioni 1.218 kwa ajili ya ulinzi wa mali hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia uchambuzi uliofanyika na thamani ya mali zilizorithiwa kutoka CHC, kamati ina maoni kuwa zifanyike jitihada za makusudi na kukamilisha uhakiki wa mali alizorithi kutoka CHC na iandaliwe mikakati ya kuzitafutia utaratibu mahususi wa kuziendeleza au kuzitumia, ikiwemo kuzitafutia wawekezaji mahiri. Tija ndogo katika uendeshaji wa mradi wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam, yani BRT. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wakala wa mabasi yaendayo haraka DART ulianzishwa kwa madhumuni ya kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa na usafiri wa uhakika na uharaka ili kuondokana na msongamano wa magari pamoja na kutumia muda mrefu kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa lengo la kutekeleza dhumuni hilo, ulibuniwa mradi wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam, yani BRT. Mradi huo ulikuwa chini ya wakala wa mabasi yaendayo haraka DART ili kusimamia mradi huo pamoja na miundombinu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilipata fursa ya kuchambua taarifa ya utekelezaji wa mradi huu na kubaini kuwa tija ya ufanisi wa mradi huu ni ndogo. Serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika awamu ya tatu, ambapo kwa awamu ya kwanza na ya pili zilitumika jumla ya shilingi bilioni 847.03 na awamu ya tatu zimetumika dola milioni 148.2. Aidha, kamati imebaini kuwa katika awamu hizo tatu, awamu ya kwanza Kimara kwenda Kivukoni imekamilika, ila matumizi yake ni madogo. Awamu ya pili Mbagala Rangi Tatu kwenda katikati ya jiji imekamilika kwa zaidi ya mwaka mmoja, lakini haijapata mwendeshaji, na awamu ya tatu ya Azikiwe na Makitaba kwenda Gongo la Mboto imefikia 55%, lakini mchakato wa kutafuta mwendeshaji haujaanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati haioni jitihada za makusudi za kutumia au kuendesha mradi huu wa BRT kwa ukamilifu wake, licha ya serikali kufanya uwekezaji huu mkubwa, ambapo sehemu ya fedha inayotumika ikiwa ni fedha ya mkopo. Jambo hili linafifisha juhudi kubwa inayofanywa na serikali. Ni rai ya kamati kuwa DART ihakikishe inapata watoa huduma Kwa awamu zote tatu ili mradi huu uweze kuendeshwa kwa ukamilifu wake, yani full capacity, ili tija ya uwekezaji wa mitaji ya umma iweze kupatikana. Matatu, changamoto ya mizania ya shirika la ndege ATCL. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika la ndege Tanzania lilianzishwa kwa lengo kuu la kutoa huduma ya usafiri wa anga ndani na nje ya nchi. Malengo mengine ya kuanzishwa kwa ATCL ni kuwa na mwenendo chanya wa faida, kupanua wigo wa utoaji wa huduma, kuendeleza utoaji wa huduma na kwa kuzingatia ubora na usalama, na kuongeza mashirikiano na mashirika mengine ya ndege na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nia njema ya serikali katika kufanikisha malengo haya inaonekana ambapo kwa miaka 9 tumeshuhudia serikali ikifanya uwekezaji mkubwa kwa kuanza kununua ndege za shirika, na hadi Desemba 2024 jumla ndege 15 zimenunuliwa tena kwa kutumia fedha taslimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilipata fursa ya kuchambua taarifa ya uwekezaji za ATCL na kubaini kuwa hali ya kifedha ya shirika sio ya kuridhisha, ambayo imepelekea kuathiri mizania ya vitabu vya shirika. Kamati imebaini kuwa gharama za uendeshaji za shirika ni kubwa na zimeendelea kukua kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo, na hivyo kuathiri uwiano wa mapato na matumizi ya shirika na pia kupelekea kuzalisha kwa madeni na pia shirika kupata hasara kwa miaka 3 mfululizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kukua kwa gharama za uendeshaji za shirika imechangiwa na gharama za ukodishaji wa ndege kutoka TGFA, ambapo kutokana na utaratibu uliopo sasa wa TGFA ndio mmiliki wa ndege za serikali na ATCL inalazimika kuzikodi ndege hizo. Katika utekelezaji wa utaratibu huo wa ukodishaji wa ndege, ATCL imesababishiwa kuzalisha madeni makubwa, ambapo 95% ya madeni hayo ni madai ya TGFA kutokana na ukodishaji wa ndege hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ina taarifa kuwa serikali inaendelea na mchakato wa kuhamisha ndege kutoka TGFA kuzileta ATCL ili kurahisisha utendaji wa ATCL, lakini mchakato huu umechukua muda mrefu na ATCL inaendelea kuathirika kutokana na utaratibu uliopo sasa. Kamati ina maoni kuwa serikali iharakishe kukamilisha mchakato na wa kuhamisha ndege kutoka TGFA kuja ATCL ili kulipunguzia shirika gharama za uendeshaji. Jambo hili litawezesha shirika pia kuweza kujitanua katika masoko au katika nchi ambazo kwa sasa hawawezi kwenda. B. Uchambuzi wa utekelezaji wa miradi ya uwekezaji iliyotembelewa na kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi Machi mwaka 2024 kamati ilianza ziara na kukagua miradi ya uwekezaji ili kujiridhisha kama kuna tija ya kuwekeza mitaji ya umma katika miradi hiyo. Ziara ilifanyika katika mikoa 7 ambayo ni Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Dar es Salaam, Mtwara na Morogoro. Na jumla ya miradi 19 ilikaguliwa. Miradi iliyotembelewa imegawanyika katika maeneo 9 ambayo ni miradi ya umeme, miradi ya maji, miradi ya bandari, mradi wa bomba la mafuta EACOP, miradi ya ujenzi wa vitega uchumi na miundombinu na hali ya uendeshaji wa National Housing, PSSF, TAA na stendi ya Msamvu. Lakini pia miradi ya ujenzi wa makazi ya ofisi na ofisi ya TBA na DAWASA, miradi ya gesi asilia, mradi wa reli ya kisasa SGR na miradi ya uzalishaji viwandani. Taarifa ya miradi hiyo inaonekana kwenye taarifa ya kamati, taarifa kubwa. Sasa Mwenyekiti, katika ziara ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo iliyokaguliwa kwa kipindi cha mwezi Machi 2024, kamati ilitoa ushauri wa jumla ufuatao kwa serikali. Moja, kuhakikisha madai ya wakandarasi yanayolipwa kwa kuzingatia mikataba. Narudia tena, kuhakikisha madai ya wakandarasi yanayolipwa kwa kuzingatia mikataba, jambo litakalowezesha serikali kuepuka mrundikano wa madeni ya wakandarasi na ongezeko la gharama zitokanazo na riba. Wakandarasi wengi wanadai pesa, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hailipi kwa wakati, kwa gharama za riba zinakuwa kubwa na kwa gharama za mradi zinaongezeka. Kwa ni hela za walipa kodi wa Tanzania, mabilioni ya shilingi yanaenda kulipa riba kwa sababu ya ambazo sio za msingi. Namba mbili, kuhakikisha mipango ya utekelezaji wa miradi ya kimkakati inazingatia mawanda ya malengo ya uanzishwaji wa miradi ili iweze kutekelezwa kwa ufanisi kwa lengo la kupata tija stahiki. Namba tatu, kuhakikisha serikali inasimamia mifumo ya ukusanyaji wa mapato kwa kuhakikisha mifumo ya mamlaka ya mapato TRA na taarifa nyingine inasomana ili kuongeza ufanisi katika ukusanyaji na udhibiti wa mapato pamoja na kuwezesha kuwa na taarifa sahihi na halisi. Mifumo mingi ya serikali haisomani, iko mingi haisomani, kwa kupata taarifa halisi na sahihi ni changamoto. Namba nne, kuhakikisha usimamizi wa wakandarasi wanaotekeleza miradi unaimarishwa kwa lengo la kuitekeleza kwa ufanisi na kukamilisha kwa wakati ili iweze kutoa tija iliyokusudiwa na kwa wakati. Wakandarasi wengi sana wanaomba kuongezewa muda kwenye miradi. Jambo hili changamoto, miradi haikamiliki kwa wakati. Namba tano, kuhakikisha mchakato wa kupata wakandarasi wa utekelezaji wa miradi ya uwekezaji unazingatia ushirikishaji wa makandarasi wazawa hususan kwenye miradi ya kimkakati ili waweze kupata ujuzi. Hapa iko miradi ya kimkakati ambayo tunaendelea kama taifa, unakuta ushiriki wa Tanzania kwenye miradi hiyo ni mdogo na ni hafifu. Ni changamoto kwa sababu tunashindwa kuwa na uhakika kwamba baada ya wakandarasi au kukamilisha miradi hiyo, nani ambaye atabaki anafanya maintenance ya miradi hiyo. Ni changamoto kubwa. Lakini pia hata kuna sehemu zingine unakuta kazi ambazo Watanzania wanaweza kuzifanya wanapewa wageni. Mwisho, kuhakikisha mpango wa uwajibikaji wa jamii CSR uliopitishwa kwa mujibu wa utaratibu unasimamiwa kwa ufasaha ili wakandarasi wautekeleze ipasavyo na hivyo kutambua manufaa ya miradi, jambo litakaloimarisha ulinzi na uendelevu wa miradi husika. Hasa kwenye bomba la mafuta pale CSR ilikuwa ni hovyo kabisa. Tulipiga makelele sana pale, ilikuwa ni vichekesho. Ukiangalia CSR ambazo walikuwa wanatoa ilikuwa ni changamoto kidogo. C, ushiriki wa semina na washa mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka mmoja cha utekelezaji wa majukumu ya kamati, wajumbe walipata fursa ya kushiriki katika semina na washa mbalimbali ambazo zililenga kuwajengea uwezo katika kamati inawashukuru wadau wote ambao walijitokeza katika kutoa semina na mafunzo na kujifunza mengi sana. Maoni na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na uchambuzi na ufuatiliaji wa uwekezaji wa mitaji ya umma uliofanywa na kamati, yako mambo maalum yanayotolewa maoni na mapendekezo kwa madhumuni ya kulisaidia bunge kujadili na kuamua. Maoni ya jumla ya kamati kutokana na uchambuzi uliofanyika kama inavyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Mapendekezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kueleza shughuli za kamati na maoni ya jumla, naomba kutoa mapendekezo kama ifuatavyo. Moja, kwenye kukosekana kwa kiwanda cha uzalishaji wa katika kampuni ya mbolea TFC. Kwa kuwa mtaji wa umma unaotumika katika kampuni ya mbolea Tanzania una lengo la kuwezesha uzalishaji wa mbolea kwa kiwango cha kutosheleza mahitaji nchini na kuuza nje ya nchi, lakini mtaji huo hautumiki hivyo kutokana na kukosekana kwa kiwanda cha uzalishaji wa mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania hatuna kiwanda cha mbolea, ila tunavyo viwanda vya kufanya blending, kuchanganya mbolea. Kama tulikutana na TFC, kimsingi mbolea yule ambayo ni kama mbolea mama ya kutengenezea mbolea zingine tunaagiza, na serikali inatumia, Tanzania inatumia zaidi ya dola bilioni 500, dola bilioni 500 kwa ajili ya kuagiza mbolea kila mwaka. Dola milioni 500 kwa ajili ya kuagiza mbolea kila mwaka ya urea peke yake. Lakini ukiangalia gharama za kujenga kiwanda cha mbolea cha urea, studies zinaonyesha kwamba na wao wenyewe walikiri ina range kuanzia dola milioni 1 mpaka dola milioni 1.5. Na wakati huo huo maana yake nini? Kama tukiamua kujenga kiwanda cha mbolea, na tunaweza kwa sababu tumejenga miradi mikubwa sana kama taifa. Tukiamua kujenga kiwanda cha mbolea tunaweza. Dola milioni 1 ni kama trilioni 2 point ngapi, point 7 mpaka trilioni 3. Tunaweza kujenga kiwanda, na sio tu tutakuwa fedha za kigeni, lakini pia tutaweza kuexport mbolea kwa majirani. Maana hamna hapa East Africa ambaye ana kiwanda cha mbolea. Na kwa kuwa kukosekana kwa kiwanda cha uzalishaji wa mbolea kunasababisha TFC iagize mbolea kutoka nje ya nchi, jambo ambalo linaongezea gharama kwa TFC na kukwamisha manufaa kwa mtaji unaowekezwa. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali kupitia TFC kwa kushirikiana na sekta binafsi ijenge kiwanda cha kuzalisha mbolea kwa lengo la kuipunguzia serikali mzigo wa gharama inayoingia katika kuagiza mbolea na kuwezesha TFC kutekeleza malengo mahususi ya kuanzisha kwake. Mbili, kwenye kutotekelezwa ipasavyo kwa majukumu yaliyorithiwa kutoka shirika hodhi la mashirika ya umma CHC. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa msajili wa hazina alipewa majukumu ya iliyokuwa CHC kupendekeza na ili kuendeleza usimamizi wa mitaji, urekebishaji, ufuatiliaji na tathmini ya mali za umma, lakini moja, hajakamilisha tathmini ya mali alizokabidhiwa kutoka CHC, jambo ambalo linasababisha watu kutumia mali hizo kwa manufaa binafsi. Lakini mbili, hajatafuta wawekezaji wanaweza kubinafsishiwa au kukodishiwa mali hizi zilizotathminiwa. Na tatu, yako mashamba yaliyofanyiwa tathmini na hayatumiki na taasisi zingine za umma zinahitaji kwa shughuli nyingine kama vile uchumi, utafiti na kilimo. Kwa mfano kama ASA wanahitaji mashamba ASA kwa ajili ya kuzalisha mbegu. Wao wanazalisha portion ndogo sana ya market ya mbegu. Wanataka mashamba makubwa zaidi ili wazalishe mbegu zaidi waweze compete na wauza mbegu wengine. Kwa kama hakuna tija tena ya msajili wa hazina au serikali kuendelea kushikilia mashamba haya wakati taasisi za serikali hazina mashamba ya kutosha. Na kwa kuwa mambo hayo yanasababisha moja, ofisi ya msajili wa hazina kuingia gharama za utunzaji wa mali zinazosimamiwa bila matumizi yoyote. Nimesema ulinzi zaidi ya bilioni 1. Mbili, uchakavu wa mali kutokana na kuchelewa kwa mchakato wa kupata wawekezaji. Tulienda pale Morogoro, kile kiwanda cha Moplok, kile kiwanda kwa kweli miundombinu inaharibika, majengo yanaharibika, lakini hamna kazi yote, uchakavu unaongezeka, hakuna chochote ambacho kinafanyika. Tatu, kukosekana kwa manufaa ya mali zilizofanyiwa tathmini na ambayo inaweza kutumika katika shughuli nyingine. Nne, kuingia gharama za ulinzi bila manufaa kwa umma kutokana na kuendelea kwa migogoro baina ya serikali na wawekezaji binafsi. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba moja, serikali kupitia msajili wa hazina ikamilishe tathmini ya kubaini mali zote zilizorithiwa kutoka CHC na ziwe chini ya uangalizi wake. Mbili, kwa mali zilizoweza kutolewa kwa wawekezaji ufanyike mchakato wa haraka wa kutafuta wawekezaji ili ziweze kuendelezwa na kutumika ili kuondoa mzigo wa gharama za ulinzi ambazo zinalipwa huku zikiwa hazizalishi. Tatu, mashamba yaliyo chini ya uangalizi wa msajili wa hazina yakabidhiwa kwa taasisi za serikali zenye uhitaji, hususan taasisi za utafiti na kilimo. Namba nne, kwa mali ambazo bado zina mgogoro na wawekezaji, kwa mali ambazo bado zina mgogoro na wawekezaji wake wa awali, mfano hiyo Moplok na Tembo Chipboard, serikali ikamilishe mchakato wa majadiliano na wawekezaji ili mali zianze kutumika na kuzalisha. Tulikuta kuna makesi yako mahakamani. Sasa tukisema twende na mlengo wa mahakamani inaweza kutuchukua muda kidogo na uchakavu kwenye uwekezaji huo unaendelea. Na afadhali serikali ichague namna ya kwenda ya majadiliano ili waweze kumaliza migogoro hiyo kwa haraka na hatimaye kuepusha uchakavu ambao unaweza ukaendelea kupatikana. Tatu, tija ndogo katika uendeshaji wa mradi wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam BRT. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mradi wa mabasi yaendayo kwa kasi Dar es Salaam unakabiliwa na changamoto kama vile moja, upungufu wa mabasi kwa awamu ya kwanza, yani Kimara kwenda Kivukoni yenye mabasi 100 yanayofanya kazi badala ya 305. Mbili, kuchelewa kukamilika kwa mchakato wa kumpata mwendeshaji katika awamu ya pili kwa maana ya Mbagala tatu kwenda katikati ya jiji. Na kwa kuwa changamoto hizo zisipotatuliwa, mtaji mkubwa wa umma uliotumika katika ujenzi wa miundombinu utakuwa umepotea. Mbili, mkopo wa fedha uliotafutwa kwa ajili ya kuwekeza kwenye miundombinu hiyo utarejeshwa bila manufaa ya uwekezaji kupatikana. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali isimamie kamilifu uendeshaji wa mradi huu kwa kuhakikisha awamu zote zinakamilika, zilizokamilika zinaendeshwa kwa ufanisi kwa lengo la kupata tija ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika mradi huu, ikizingatiwa kuwa sehemu ya fedha za utekelezaji wa mradi huu ni fedha za mkopo na zinahitaji kurejeshwa. Nne, kukosekana kwa mawasiliano ya barabara katika stesheni za mizigo kwenye reli Kwenye reli ya kisasa SGR. Kwa kuwa chumo, yani returns, kutoka kwenye mtaji mkubwa uliowekezwa katika SGR inategemea kwa takriban 90% kutoka kwenye usafirishaji wa mizigo, na kwamba usafirishaji huo unategemea muunganiko wa reli na barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunategemea kwamba asilimia kama ikianza kuoperate kwa maana ya mizigo, 90% ya mapato ya reli yote yanatokana na mizigo. Ndio study inaonyesha duniani. Kwa reli hii ya kwetu ambayo inabeba abiria, inabeba na mizigo, mara nyingi 90% ya mapato yake huwa yanatokana na mizigo, alafu 10 ndio baki ya abiria. Sasa na kwa kuwa kukosekana kwa miundombinu ya reli na barabara kunapunguza uwezekano wa kupata ufanisi wa SGR katika kuwezesha chumo la uwekezaji. Maana hapa hakuna barabara ambazo zina connect kati ya hizi stesheni za mizigo na reli. Lazima tuwe na barabara hizi feeder roads za kutoka kwenye stations za mizigo kwenda kwenye barabara kubwa. Bunge linaazimia kwamba serikali kupitia TARURA na TANROADS iweke miundombinu wezeshi kwa maeneo yote yenye stesheni za mizigo kwa ajili ya kufanikisha mawasiliano ya stesheni hizo na barabara za kusafirisha mizigo pindi itakapofika. Na walisema wataanza kusafirisha mizigo nadhani mwaka huu mwanzoni. Tano, kusuasua kwa matumizi ya mtaji wa umma katika wakala wa ufundi Tanzania ufundi na umeme TEMESA. Kwa kuwa mtaji wa umma uliowekezwa kwa wakala wa ufundi na umeme Tanzania ulilenga kuwezesha huduma za kiufundi na kwa magari na mitambo ya serikali, na kwa kuwa mtaji wa uendeshaji wa TEMESA ulikaribia kuisha kwa 90%, ambapo uliporomoka kutoka bilioni 19.8 hadi mwaka 2021/22 hadi bilioni 1.9 mwaka 2022/23, jambo lililosababisha kusuasua kwa matumizi ya mtaji wa umma. Hawa yani mwaka huu wana bilioni 19.8, afu the next mwaka wa fedha wako na bilioni 1.9, yani wameporomoka mtaji kwa 90%. Na kwa kuwa hiyo ni ishara ya kudorora kwa TEMESA, jambo linalohitaji mageuzi makubwa na mabadiliko ya sheria. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba: moja, serikali kupitia msajili wa hazina ifanye mapitio ya TEMESA na uandaliwe mpango wa mageuzi kwa lengo la kufufua taasisi na kuiwezesha kujiendesha kwa ufanisi zaidi. Mbili, serikali ifanye mabadiliko ya sheria na TEMESA iingizwe katika taasisi zinazojiendesha kibiashara kwa kuzingatia kuwa aina ya huduma wanazotoa ni huduma zinazohitajika sokoni kwa ujumla na si kwa serikali peke yake. Namba sita, changamoto ya mizania katika shirika la ndege ATCL. Kwa kuwa imebainika kwamba ATCL inakabiliwa na changamoto kubwa ya mizania ya hesabu zake kuwa vibaya, hali inayotokana na kuendelea kukodi ndege kutoka TGFA na kubebeshwa mzigo wa malipo ya matengenezo na ukodishaji, na kwa kuwa jambo hili linasababisha hali ya fedha ya shirika kutoaksi uhalisia na kuvuruga uwezo wa shirika kukopa kwa ajili ya kuendesha. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia: moja, serikali ikamilisha mchakato wa kuharakisha kuhamisha ndege kutoka TGFA kwenda ATCL hadi kufikia Juni mwaka huu 2025 ili kulipunguzia shirika gharama za uendeshaji na kuweza kujitanua katika masoko au nchi ambazo kwa sasa haliwezi kufika. Mbili, serikali ifanye mchakato wa kufuta madeni ya TGFA na kwa ATCL kwa lengo la kuweka sawa mizania ya vitabu vya shirika. Saba, shirika la bima la taifa NIC kuajiri kwa njia ya mkataba badala ya kuwa na ajira za moja kwa moja, yani permanent and pensionable. Kwa kuwa manufaa ya mtaji wa umma unaowekeza katika uwekezaji yanategemea uwezo wa watumishi wanaoajiriwa katika taasisi hizo, na kwa kuwa shirika la bima limebainisha kukosa mkakati bora wa ajira ya watumishi kwa ajili ya uendeshaji wa shirika, jambo linalosababisha: moja, kutumia utaratibu wa kuajiri kwa mikataba na muda mfupi; mbili, shirika kuwa na watumishi wasiokuwa na uhakika wa ajira yao, jambo linaloathiri uwezo wao wa kiutendaji. Maana wale wa asilimia kubwa ya wafanyakazi wa NIC asilimia kubwa wanapewa ajira za mkataba. Kwa hiyo hata confidence ya kuwapeleka masomoni wasome wajiendeleze shirika halina, lakini wao wenyewe hawana uhakika kesho yao. Kwa hiyo inaathiri sana utendaji wa shirika. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba Serikali kupitia msajili wa hazina isimamie na kuhakikisha NIC inapata vibali vya kuwa na watumishi kwa njia za kudumu kwa lengo la kuleta tija katika usimamizi wa mitaji ya umma uliowekezwa. Ya kwanza hiyo. Okay. Namba 8, changamoto katika kutumia mfumo wa manunuzi NeST kwa mashirika ya kibiashara. Kwa kuwa taasisi zote za umma yakiwemo mashirika ya umma yanayotumia mtaji wa umma kujiendesha kibiashara yanalazimika kutumia mfumo wa ununuzi wa NeST ambao una mlolongo usioendana na kasi ya kushindana kibiashara. Yaani unataka kununua kitu unafuata mfumo wa NeST, alafu mwenzako ambao unashindana naye private sector haendi NeST. Mwisho wa siku wewe ule mlolongo unakuchelewesha kupata kile ambacho unakitaka, alafu unakuja kupata approval ya kuendelea, mwenzako ameshaenda. Na kwa kuwa masharti hayo kwa taasisi zinazotumia mtaji wa umma kujiendesha kibiashara yanazinyima uwezo wa kutumia mitaji ya umma ipasavyo kushindana kibiashara. Hivyo basi, kukosa ufanisi katika uendeshaji wa mitaji ya umma; mbili, kutomudu ushindani katika tasnia za biashara zake. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ifanye maboresho ya kanuni hizi ili ziweze kuleta uhalisia na wepesi na kukidhi mahitaji ya wakati kwa mashirika ya umma yanayofanya biashara ili kuweza kutumia mfumo wa manunuzi kwa wepesi na haraka na kuyawezesha kuchangamkia fursa za biashara pale zinapojitokeza. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Spika binafsi kwa uongozi wake makini wa kuliongoza bunge letu tukufu, ikiwa ni pamoja na kunipa fursa ya kuwasilisha taarifa hii hapa bungeni. Utekelezaji wa majukumu ya kamati umefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na maelekezo ya kiti chake, ikiwa ni pamoja na ushauri, miongozo na msaada aliotupatia kwa kipindi chote cha mwaka mzima. Pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Naibu Spika na nyewe wenye viti wa bunge kwa kutusaidia katika kuendesha bunge letu tukufu. Kwa namna kipekee napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kunakuwa na usimamizi bora katika taasisi na mashirika ya umma na kuweka msukumo wa hali ya juu katika kuimarisha uwekezaji wa mitaji ya umma. Nadhani hii ni moja ya sababu baada ya kuona taasisi za umma zinaenda vizuri, zina improve kuanzia TRC, TANESCO. Ndio maana hata wana CCM wameamua kwa kauli moja kumpitisha Mheshimiwa Rais kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi na Katibu Mkuu kuwa mgombea mwenza. Nichukue nafasi hii kumpongeza na mtakia kila la heri kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuwashukuru wajumbe wote wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma kwa kutekeleza majukumu ya kamati hii kwa moyo na uadilifu mkubwa. Nawashukuru sana wajumbe wangu. Aidha, nawapongeza kwa kushiriki kikamilifu katika kuboresha mijadala, maoni na mapendekezo ya kamati na kunipa heshima ya kuwasilisha taarifa hii mbele ya Bunge tukufu. Naomba kuwatambua wajumbe kwa majina yao kama yanavyoonekana kwenye taarifa. Kutokana na changamoto ya muda, naomba nisiyasome, ila naomba yaingie kwenye kumbukumbu za taarifa rasmi za Bunge. Wamefanya kazi kubwa sana watu hao. Mwenyekiti, vile vile naomba kuwashukuru wafanyakazi wote wa ofisi ya msajili wa hazina ukiongozwa na ndugu Nehemia Mchechu, msajili wa hazina, kwa ushirikiano wa dhati waliotoa kwa kamati. Wamesaidia kushauri namna bora kuzifanya taasisi na mashirika ya umma kuwa na ufanisi katika utendaji na uwekezaji wake kwa lengo la kuleta tija ya uwekezaji wa serikali katika vitega uchumi vyake. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia napenda kuwashukuru watumishi wote wa Bunge, ofisi ya Bunge wakiongozwa na Katibu Mkuu ndugu Baraka Ildefonse Leonard kwa ushirikiano waliotoa ikiwa ni pamoja na kutoa ushauri stahiki ili kuwezesha kamati kutekeleza majukumu yake. Mwisho wa shukrani, lakini sio kwa udogo, ni washukuru wananchi wangu wa jimbo la Kasulu Vijijini kwa kuendelea kuniamini kuwa mbunge wao na kunivumilia wakati ambapo natekeleza majukumu ya kamati. Niwakumbushe tu kwa mwaka huu ni mwaka 2025, tuna jambo letu, mbunge wao niko imara, niko tayari kuwatumikia. Hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii imetokana na uchambuzi wa kina uliofanywa na kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma kuhusu utekelezaji na usimamizi wa uwekezaji wa mitaji ya umma unaofanywa na taasisi na mashirika ya umma. Maoni na mapendekezo Kutokana na uchambuzi huu, inalenga kuishauri serikali katika eneo la uwekezaji wa mitaji ya umma ili uwekezaji uweze kufanyika kwa ufanisi na hatimaye kuleta tija kwa taifa. Naomba kutoa hoja kwamba Bunge sasa lipokee taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma kuhusu uchambuzi wa uwekezaji wa mitaji ya umma kwa kipindi cha